Kwa jina naitwa Juma Maabadi Ahmed, natokea Wakala Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, iko chini ya Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambapo wakala licha ya majukumu yake makuu, kwa hiyo inajishughulika katika masuala ya utoaji wa fursa za mitaji kwa wajasiriamali wadogo, wakati na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tuko katika Baraza la Mji Kati ili kuendelea katika mwendelezo wetu wa kawaida katika kuwapatia mafunzo tunaita pre-loan training, mafunzo ya awali kabla ya kupatiwa mikopo kwa wajasiriamali wa vikundi mbalimbali vilivyopata fursa ya kuingia katika mikopo ya hii ya kupitia halmashauri LGA, ambao ni mikopo tunaita 442, mikopo ya makundi maalumu, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa vijana ni 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu ni 2%. Kwa hiyo kabla ya kutoa mikopo hiyo huwapatia mafunzo ya usimamizi wa fedha, mafunzo ya utafutaji wa masoko na mafunzo ya kujiwekea kumbukumbu za biashara na akiba. Kwa hiyo kabla ya kukopa, kwa hiyo wapate mafunzo. Imeonekana kwamba hapo awali mitaji ilikuwa inatoka bila ya kufuatiza mafunzo. Kwa hiyo sasa mafunzo yanafuatia, halafu inafuatia mitaji. Hapo tunapata matokeo mazuri ya vikundi vyetu kuweza kukopa na kupata matokeo na kukopa kwa tija na kurejesha mikopo kwa wakati. Kwa hiyo leo tunatoa mafunzo hapa Baraza la Mji Kati kwa wajasiriamali hawa ambao ni mwendelezo wa wajasiriamali wengine ambao tumeshawapatia mafunzo hapo awali, ili waweze kuendelea na process ya kupatiwa mikopo kupitia hiyo benki yetu ya TCB ambayo inasimamia mikopo hii. Kwa hiyo hayo ni mafunzo ya kibiashara na mafunzo ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo natoa wito kwa wajasiriamali kupitia hii Baraza la Mji Kati, kwa sababu imeonekana kwamba bado mwamko ni mdogo kwa Baraza la Mji Kati, vikundi kuweza kukimbilia hii fursa ambayo ipo kupitia baraza. Kwa hiyo wawe na mwamko na wajipime, wawe na biashara ambazo ni endelevu na zinatija, waje wakope, waendeleze mitaji katika biashara zao. Kwa hiyo tunatoa wito, na pia kwa wale ambao wameshapatiwa hii mikopo kupitia programu mbalimbali, kwa sababu tuna mikopo ya aina nyingi kupitia CRDB benki, kupitia TCB benki, kupitia PBZ. Kwa hiyo wote waliopatiwa mitaji kupitia wakala wa uwezeshaji, tunatoa wito walipe kwa wakati ili na wenzao wafaidike na mikopo hii, ili serikali iweze kukamilisha malengo yao katika kuwezesha wananchi kiuchumi na kupunguza umaskini.
Kwa majina naitwa Helena John Bartholomeo, ni mkuu wa divisheni ya mapato, uchumi na wajasiriamali. Leo hii tulikuwa tuna mafunzo elekezi kwa vikundi ambavyo vinaomba mikopo ya 442 kwa kushirikiana na wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ZEEA. Tumebahatika kuwapa mafunzo wajasiriamali takribani 50, lengo likiwa tuwapate kama 100 kwa leo, lakini unajua elimu bado iko ndogo, na ukizingatia mikopo, baadhi ya vikundi, baadhi ya magrupu especially watu wenye ulemavu wanahisi kwamba hii ni fursa kwao, kwamba hawahitaji kama ni mkopo, walikuwa wanahitaji kwao kama ni ruzuku. Kwa hiyo kazi ya kutoa elimu bado tunaendelea nayo, ikiwa leo tumeanza na nusu, na hii ni endelevu, tutakuwa tunafanya kila awamu kwa ajili ya kuwahamasisha watu kutumia fursa ambazo zimeshukiwa kwao. Wito wangu wananchi, tujitokeze kwa wingi kuja kuzifata hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais yeye ndo kinara wa kuzisemea au ndo kinara ambaye amezishajihisha uinuaji wa wananchi kiuchumi kupitia hii mikopo isiyokuwa na riba hata kidogo. Kwa hiyo naomba wajitokeze wote jamani, serikali inatupenda na imetuona kwa jicho la mbali. Mikopo hii haina riba, wananchi tujitokeze, tutumie fursa.
Kwa jina naitwa Mosi Haji Ushahidi maarufu Biudamu. Mimi niko kwenye soko la Chaza la Kikungwi, lakini pale tunahusiana na mambo mengi, biashara nyingi pale tunafanya ngisi, pweza, kaa, hivyo ndio tunavyofanya pale, samaki, vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo mimi ni kama mama. Kwa hiyo nawaambia akina mama, vijana waje na wao waje wajishughulishe na biashara kama hii ya Chaza. Inatupatia faraja, tunashukuru, tunajenga, tunasomesha watoto, tunafanya kila kitu. Na tunalishukuru vile vile Baraza la Mji Kati Kwa kutuwezesha pale. Wao ndio walotujengea, walotushauri, walotufanyia kila kitu mpaka tumefikia hatua hii. Mafunzo ya leo nashukuru tumepata faraja, kwa sababu kama mimi toka na umri wa miaka 16 nafanya biashara, lakini sijawahi kupata mafunzo ambayo kama tuliwapata leo. Sijawahi. Ndo kwanza leo.
Kwa jina naitwa Fatma Uthman Hamisi, natoka Shehia Koani. Mimi ni mmoja katika wanakikundi cha Tuwe Sawa Koani. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hichi. Kabla hatujapewa mkopo, vipi biashara tuifanye tufikie malengo. Na hii ni nzuri sana, tunashukuru. Mimi kama mimi nimefurahika na kikundi wenzangu pia naamini wamefurahika. Mimi nasema nimeanza kufanya biashara na umri wa miaka 7. Kama sikosei niko skuli kama darasa la 3 kama hivi la 4. Tuanzishwa biashara na mama zetu. Na tangu miaka hiyo mpaka hapa ninapofikia ninaposema nina miaka 54 sijapata mafunzo ya biashara ya aina yoyote, na huko nyuma sina msimamo mzuri wa biashara zangu, siko vizuri kabisa. Lakini hii leo tunashukuru sana au nashukuru sana uwezeshaji kuja kutuita si hapa halmashauri Dunga, wakatupa haya mafunzo. Yani nimefurahika sana. Natamani kama alivyotuambia, hata kama tutawaita kwenye vikundi vyetu, licha kutuita wao, tutawaita sisi waje watupe mafundisho tena maboresho, kwa sababu mimi nimepata, ingawa umri wangu tayari ushamalizika, lakini nina watoto, kuna vikundi vingine lazima tuwaeke wenzetu sawa katika mafunzo kama haya, nao wafanye kazi.